Mwingine tunaenda kuwalaumu Yanga kwamba kwa nini wanakataa kwenda kumcheza mchezo wa dabi ya Kariakoo. Tukiona kama Yanga hawana hoja ni kwa sababu tumefumba macho, tunatembea gizani na tumeamua pengine kutumika na watu, au tumeamua pengine kuwa waoga kuzungumza ukweli, tumeamua au kukaa upande ambao sisi tunauamini unatupa furaha kama mashabiki wa Simba, au tuna uadui na Yanga. Vitu kama hivyo mimi sikubaliane navyo. Kama upendi ukweli usinisikilize mimi. Kama upendi ukweli kaa mbali kabisa na ligi. TFF na Simba walitoa kwamba hii kesi iko kwenye uchunguzi. Ina maana ni kwamba ukisema kesi iko kwenye uchunguzi ndio umemaliza mgogoro. Nimeona clip ya Jemedari Saidi mwana Kazumari.
Katiba za mashirikisho yote iwe ya nchi, CAF, FIFA wanaitambua CAS kama ndio sehemu ya mwisho ya kumaliza mgogoro wa michezo, sio? Wameenda CAS kule Yanga, mgogoro ule umemalizwa na CAS, umeisha. Ukirudi huku, what next? Kama TFF na bodi ya ligi na Simba wangeshindwa kesi, maana yake sisi Yanga wangepata point 3, si ndio? Kwa sababu Yanga waliomba point 3, waliomba na tarehe ya shauri dogo lilikuwa tarehe, yaani kuwazuia bodi wasipange tarehe. Kama wangeshinda Yanga, maana yake bodi wasingepanga tarehe na pia wale wangepewa point 3, si ndio? Wameshindwa, what next? Bado uchunguzi ni wa nini? Kama uchunguzi ulikuwa ni kitu muhimu, Yanga walipaswa kusubiri uchunguzi ili wa exhaust committees za ndani, lakini wao hawakuona huo muhimu, wanautaka leo baada ya kushindwa kesi.
Jemedari Saidi anasema Yanga wahitajiki kusema tunahitaji ripoti. Kile ambacho CAS walisema kwamba kinafanyia uchunguzi kule kwa hoja za TFF, bodi ya ligi. Ina maana ni kwamba ukisema kesi kwa kwenye uchunguzi ndio umemaliza mgogoro. Tatizo ni kwamba kuna baadhi ya watu wanaendekeza ushabiki kwenye masuala ya msingi, yani au uchawa. Kuna watu ambao tayari majinasibu wachambuzi kwamba wako upande wa Simba, wengine wako upande wa Yanga. Yani kuna maslahi fulani, alafu kuna wengine wanataka kiki, wanataka kuonekana wao wameongea, kumbe hata hoja hawazijui. Mimi nakwambia kwenye hili swala la Yanga la kuto kucheza dabi, mimi naunga 100% kwa sababu moja, Simba waitakiwa watuambie wale wahuni wamejificha wapi? Wale wahuni wako wapi? Wale wahuni ambao Crescentus Magori alishai kuwazungumza waonekane wazi.
Bwana mwanamichezo, niko na Lugano Israel hapa kuzungumzia michezo. Mengi zaidi yanazungumzwa katika mchezo ambao uko mbele yetu katika ligi yetu hii ambao ni mchezo 184 wa dabi ya Kariakoo. Mengi yanasemwa, ila tuko hapa kuongelea machache ambayo yanahusika katika mchezo huo, sababu zote kupelekea kugairishwa na mchezo huo na haya ambayo yanaendelea. Bana, kwema Lugano?
Kwema, mambo vipi mzee?
Bana, nashukuru Mungu.
Ya, Mungu ni mwema.
Bana, kuna maswali hapa kadhaa kuhusiana na haya ambayo yanaendelea. La kwanza ni katika mgogoro wetu wa TFF, bodi ya ligi na Simba na Yanga, kama washtakiwa ulimalizwa tokea kwa mujibu wa CAS.
Ya, unamaanisha kwamba CAS kwamba walimaliza mgogoro kule CAS. Mgogoro haukuisha. Yaani mgogoro haukuisha. Unajua kuna kitu ambacho watu waelewe. Yanga walikuwa wamepeleka mashtaka CAS, sawa eh? Yanga kuna baadhi ya maeneo ambayo walikuwa wamearuka ambazo ni kamati za ndani za TFF, si ndio? Itakiwa wapitie kwenye kamati za ndani za TFF ndo waende kule. Lakini CAS wakawarudisha nyuma kwamba rudini kule ambako mlitokea, sawa eh? Kuna taratibu hamkuzifuata. Sasa nimesikia kauli mbalimbali ambazo zinazungumzwa kuhusiana na hili swala mpaka mwenyewe nashangaa. Unapozungumzia swala la Yanga, Yanga kweli alienda CAS, CAS walienda kushindwa. Hawakushindwa, hatuwezi kusema kwamba walishindwa kwenye mashauri ya msingi, walishindwa kwenye hatua za mapingamizi. Si umeelewa? Unapoenda mahakamani, kuna wakati unaweza kupeleka shauri yako mahakamani, sawa? Lakini kuna wakati ambapo mwanzoni kabisa kuna hatua za mapingamizi wa mashauri yako ambayo hakimu huwa wanasikiliza mapingamizi husika. Si unanielewa? Kwa hiyo Yanga walipofika wakapeleka hoja zao. TFF, bodi ya ligi na Simba wao walitakiwa kwenda kuzijibu hoja zile ambazo ipeleka Yanga. Sasa wao wakapeleka mapingamizi juu ya hoja zilizopelekwa na Yanga. Sawa. Nikupe mfano. Mfano labda ni kwenye masuala ya mirathi. Sawa eh? Unapozungumzia mirathi labda inajumuisha watoto wa labda baba alikuwa na watoto wengine wa nje. Sawa.
Kwenye ile mirathi kuna mtoto mmoja hajajumuisha kwenye ile mirathi, si ndio? Labda wa nje au amejumuishwa kwenye mirathi, kuna kipengele fulani kinamnyima haki kwenye mirathi, si ndio? Anaweza akaenda kwenda kushtaki mahakamani. Akienda kushtaki mahakamani, wale msimamizi wa mirathi anaweza akaenda sawa mahakamani, akaenda kupinga hoja ya yule mtoto kwamba sio kwamba sisi tumemtoa kwenye ukoo, haya masuala yako kwenye majadiliano ya nini, ya kifamilia. Kwa hiyo hakimu anaweza akawarudisha tena wala akaambiaje hili swala linajadiliwa kifamilia. Lakini pia hakimu anaweza akasema wakati unakuja huku, vipi kuna upatanisho wa kifamilia mliofanya ambao kabla hujaja huku kwenye mahakama itakiwa labda upite kwa balozi, upite kwa nani, hukufanya hivyo. Kwa hiyo hukuwa na stahili ya kuwepo hapa. Ina maana ni kwamba sasa mgogoro umeshaisha. Mgogoro hauwezi kuisha kwa staili hiyo. Kwa hiyo watu waelewe, tunapozungumza kuhusiana na swala la Yanga, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nasema Yanga kuna baadhi ya makosa waliyafanya moja kwa moja. Tatizo ni kwamba kuna baadhi ya watu wanaendekeza ushabiki kwenye masuala ya msingi, yani au uchawa. Kuna watu ambao tayari majinasibu wachambuzi kwamba wako upande wa Simba, wengine wako upande wa Yanga. Yani kuna maslahi fulani, alafu kuna wengine wanataka kiki, wanataka kuonekana wao wameongea, kumbe hata hoja hawazijui. Sawa. Ukiangalia kwenye kesi ya CAS, kile ambacho kilichoamriwa, kitu ambacho tunazungumzia ni mapingamizi ambayo bodi ya ligi walikuwa wameyapeleka kama hoja za msingi ya kuzuia CAS wasiendelee na shauri lile. Ndio maana ninapozungumza kwamba shauri la Yanga halikusikilizwa katika hoja zao za msingi, ilifikia katika hatua za nini? Za mapingamizi. Hayo mapingamizi ni yapi ambayo walipinga? Hayo mapingamizi, kuna swala ambalo Yanga walikuwa wanazungumza kwamba wamekuja kushtaki huku, sawa, hawakupita kwenye chemba halisi za kufanya nini, za mashtaka ya ndani, sawa, hawakuexhaust ya ndani kwa maana ya kamati za rufaa za ndani, kamati za ndani ambazo zinahusika na masuala ya kesi na vitu kama hivyo, umeelewa, ambako Yanga walitakiwa kwenda. Yanga hawakwenda kule. Lakini pia kwenye hoja ambazo bodi ya ligi TFF na Simba ambao wote walijumuisha kwenye kama daiwa, lakini upande wa bodi ya ligi na TFF walikuwa na hoja ambayo pia iliwafanya Yanga wakawa wako outshine kwenye ile swala. Ni swala la walipeleka hoja kwamba bado ipo kwenye nini? Kwenye uchunguzi. Yaani swala ambalo limepelekwa CAS, ili swala kwa ndani liko kwenye uchunguzi. Wakaonyesha mpaka barua ambayo Yanga kwa maana ya bodi ya ligi waliitoa, wakaonyesha hiyo barua kwamba barua hii hapa na vielezo kwamba tunavyo katika uchunguzi. Hii sehemu nikusomee, wasije kafikiri labda natoa kichwani. Barua ya CAS ambayo ilitoka na maelezo mengi sana. Ilikuwa ni ukifuatilia barua kwa maana ya majibu ya CAS kuja kwa Yanga, majibu ya Yanga uongozi kwa jumla pamoja na Simba. Katika maelezo yao namba 14, sawa, namba 14 kuna kolamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sawa ambayo wanasema the appeal is premature as the match was postponed for security and corruption reason which are still under investigation. Simeelewa? Hii column ilienda kwa sababu ya mapingamizi ambayo kwa maana TFF bodi ya ligi waliwapelekea CAS kwamba hiki ambacho Yanga amekileta kilikuwa kwenye nini? Kwenye uchunguzi, lakini kikiwa na tuhuma za rushwa na kukosa usalama kwenye ule mchezo. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo watu waelewe, kitu ambacho CAS walikitoa kwenye ile shauri la Yanga, bodi ya ligi, TFF na Simba, walitoa kwamba hii kesi iko kwenye uchunguzi. Ina maana ni kwamba ukisema kesi iko kwenye uchunguzi ndio umemaliza mgogoro. Nimeona clip ya Jemedari Saidi Mwana Kazumari, sawa eh? Ni miongoni mwa watu ambao mimi na waheshimu sana. Tumefanya kazi wote EFM na ni brother ambaye akifanya vitu anajifunza vitu vingi. Ameniacha mbali vitu vingi sana ambavyo natakiwa kuendelea kujifunza kutoka kwake. Sawa eh? Lakini wanasema kuna wakati hata mwalimu inawezekana alikufundisha, Lakini kuna wakati mwingine unaweza ukasema mwalimu, hapana, hata kama ulinifundisha hii hesabu umekosea. Ina maana mwalimu akisema 1 jumlisha 1 ni 11 utakubali? Ni kweli ukichukua 1 na 1 inaweza kazalisha 11, lakini sio jibu sahihi. Umeelewa? Kwa Jemedari Said Mwana Kazumari ni kweli kabisa ni mchambuzi mzuri, ni mtu ambaye sisi kama vijana tuendelee kujifunza kutoka kwake. Yule kacheza mpira, kaongoza mpira, ana kila kitu anakijua. Kwa imani ambayo Watanzania wamempa Jemedari Said Mwana Kazumari, siamini kama kuna baadhi ya vitu vinaweza kumtoa kwenye njia. Huenda pengine hii kolamu ya 1 2 3 4 5 ya 5 kutoka kwenye namba 14 akaisome. Nakumbuka yeye mwenyewe mara baada ya taarifa kutoka aliipost, akaisome, itaweza kumrejesha kwamba kumbe uchunguzi ni maelekezo ya CAS kwamba miongoni mwa vitu ambavyo viliwatoa Yanga sawa kwenye ile kesi ni kwamba uchunguzi unaendelea. Miongoni mwa vitu ambavyo Yanga vilitoa kwenye ile kesi ilikuwa ni swala sawa la wao kupitia kwenye chemba za kamati za mashauri ndani ya TFF na bodi ya ligi, hawakupitia huko. Ndio miongoni mwa vitu ambavyo viliwatoa. Lakini nyingine ni kwamba pingamizi ambayo iliweka bodi ya ligi na TFF ilikuwa ni kwamba CAS walikuwa hawana mamlaka sawa ya kuondoa tarehe ya mchezo, yani ya kupangua kwamba yani bodi ya ligi TFF wasipange ratiba ya mchezo, hawana mandate hayo. Ni kweli kazungumza vizuri kwamba CAS ni chombo cha mwisho sana ambacho FIFA wamekipa hadhi ambayo imepewa na CAS, CAS na FIFA ni kwa sababu iko huru, si umeelewa? Na CAS, fahamu, CAS haiendeshi mchezo mmoja. CAS michezo yote, hata ukipeleka mchezo wa netball utapeleka CAS pale. CAS michezo yote ni mahakama ya usuluhishi wa michezo, sio football peke yake. Kwa sababu imejikita katika michezo tofauti, FIFA wakaona ni bora hao watu, kwa sababu sisi tunaweza kuonekana tuna upande, kwa sababu rais wa FIFA anawezekana labda anatokea Hispania mfano, au anatokea Afrika. Kutapokuwa shauri la Afrika, wale wakule wanaweza kusema bwana hawa ni kwa sababu ni ya kwao imependelewa hivi na hivi. Sasa kile ni chombo huru ambacho kinahusisha wanasheria na watu tofauti kutoka katika nchi tofauti ambazo wanaweza kapika pale akapitia shauri akaangalia sheria na vitu kama hivyo. Kwa waliongea vizuri. Mandate ambayo amepewa CAS ni ya mwisho ya kusuluhisha migogoro. Huo mgogoro wa Simba, Yanga, bodi ya ligi na TFF haukuwa solved CAS. Bado ni mgogoro ambao unaendelea kwa sababu CAS waliurudisha tena kwenye shirikisho. Hawakutoa hukumu ila walitoa maelekezo ya nini kikafanyike. Investigation ambayo imezungumzwa hapa ni kwamba bodi ya ligi walivyosema na TFF kwamba tupo kwenye uchunguzi. Ina maana wale walikosa kitu cha kuzungumza. Kama uchunguzi hujatoka, labda uchunguzi utakuwa una favor Yanga, labda uchunguzi uta favor Simba, au uchunguzi utafavor shirikisho, au uchunguzi utakuwa neutral. Umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho kipo hapa, watu ambacho wanakizungumza kuhusiana na dabi ya Kariakoo wafahamu kwamba wengi wanaongea kwa sababu ya mapenzi, hawaongei ukweli. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimetukana sana na watu wa Yanga. Umeelewa? Kwa sababu nikiongea ukweli watu hawataki kupokea ukweli. Hili swala ambalo tunalizungumza sasa hivi nililizungumza kabla kwamba kwanza nilikuwa nawaambia TFF, mimi nilikuwa kuna kipindi nilikuwa sehemu upande wa TFF, nawaambia TFF mko sahihi kuahirisha mchezo. Walikuwa sahihi, kwa nini nawaruhusu? Kama si ipo, walikuwa sahihi. Inapokuja swala la Yanga kwenda kule, mimi niliwaambia sawa, nimefanya na interview na wanasheria mbalimbali, wataalamu wa michezo wa FIFA nimefanya nao interview. Wamezungumza ambao tunawazungumza, na tukasema kabla Yanga wataenda kufeli kule, na tulizungumza na tukasema bodi ya ligi na TFF wakipeleka hoja zao wakisema kwamba tuko kwenye uchunguzi, CAS hawezi kuwa na nguvu. Nimekupa mfano wa kifamilia, sawa. Kwenye upande wa CAS, upande wa mirathi nimekupa mfano ule, sawa. Hakimu kuna sema akifika anaona kumbe sina haki ya kuendelea na hili shauri, inatakiwa mkapatane kwanza nyumbani. Kuna mapingamizi ambayo ukiyaweka yakiwa na hoja unarudishwa, sio kwamba kesi imeisha. Unarudishwa ili zile hatua zikikamilika afu muendelee mbele. Sasa ukizungumzia kwamba hamna uchunguzi, yani hakuhitajiki kuwa na uchunguzi. Jemedari Said anasema Yanga wahitajiki kusema tunahitaji ripoti. Kile ambacho CAS walisema kwamba Kinafanyiwa uchunguzi kule kwa hoja za TFF, bodi ya ligi, sawa? Ni, yani kuna mtego ambao bodi ya ligi na TFF wanataka kuukwepa mtego huo. Inawezekana wamehisi kwamba Yanga wakitoa ripoti ya uchunguzi, sawa, inawezekana Yanga wakaichukua hiyo ripoti wakaenda kwenye kamati ikaanzisha zogo upya. Baadaye wakishapeleka kwenye kamati, kwa sababu watakuwa wakishatoa ripoti maanake wameresume ile taarifa, maanake yani kwa maana yale madai bado yapo. Wakitoa Yanga wakiyachukua, maana yake wataingia kwenye kushtaki kwenye kamati, kutaitishwa shauri. Likiitishwa shauri, hilo shauri litapelekea washindwe, washinde, watarudi tena CAS. Si unanielewa? Kwa hiyo TFF na bodi ya ligi wanataka kujinasua kwenye mtego ambao unaweza ukawafunga kwenda kuelekea huko. Unajua hata Yanga wenyewe huwa wanajiuliza kitu kimoja. TFF na bodi ya ligi wamepanga tarehe ya kucheza tarehe 15. Kitu ambao wana haki nao kukifanya. Kwa nini wametaka kwenda kupanga huo mchezo? Wakati wanailisha mchezo huo, sawa, walisema kuna uchunguzi. Huo uchunguzi umekamilika? Rejea kwenye kauli ya Crescentius Magori, sawa. Crescentus Magori alisema hatutapeleka timu. Wakati wanatoa hoja za Simba sasa kuandika barua kabla hayo mambo yote hayajatokea, aliandika mpaka kwenye peji yake. Hatutapeleka timu uwanjani mpaka wahuni wabainike na wachukuliwe hatua. Hivi wao wahuni mpaka leo wamechukuliwa hatua? Kwa maana wahuni wako upande wa Yanga, ndio wale ambao walikuwepo pale mlangoni, hawajachukuliwa hatua. Matukio ya rushwa ambayo yalizungumzwa yanaenda moja kwa moja kuitumu nani? Kumtumu Yanga, kwa sababu watu walikuwa wanahusika ni Yanga na nani? Na bodi ya ligi na nani na Simba. Kwa Simba tuhuma zote zinaenda kuwagusa Yanga. Kwa Crescentus alikuwa anasema wahuni, maana yake Yanga kuna wahuni. Yanga lazima wadai wale wahuni ambao Crescentus Magori alisema hatapeleka timu mpaka wapatikane. Je, wamepatikana? Hawajapatikana. Kwa sababu kwa hoja zile Simba kwa maana ya bodi ya ligi walivyochukua hoja za Simba wakasema wataenda kufanya nini? Wataenda kufanya uchunguzi. Nimemsikia Karimu Boimanda. Sawa? Boimanda anasema kwamba kuna vyombo vya uchunguzi ambao vinachunguza. Vyombo gani vya uchunguzi ambao vinachunguza? Nakumbuka bodi ya ligi nani TAKUKURU walisema hiyo shauri alipo mezani kwao. Watu gani ambao wanachunguza? Lakini kitu cha public na cha jamii huwezi kuchunguza kwa kujificha, kwa sababu bodi ya ligi wenyewe wanatuhumiwa. Si kama unanielewa? Kwa sababu Yanga waliandika barua, walisema hawana imani na bodi ya ligi, kwa maana wanawatuhumu bodi ya ligi. Sasa bodi ya ligi ili kujisafisha itakiwa kwenye huo uchunguzi kwanza kuna kitu kinaitwa adidu za rejea. Unaunda kamati zeni, unatoa adidu za rejea ambazo hiyo kamati inaenda kuchunguza kwa kitu gani, wanataka nini. Wewe unaweza ukachunguza tu. Kwa hiyo nani anajua adidu za rejea za watu wanaochunguza? Wale waliochunguza kusema okay, kulikuwepo na rushwa, adidu zinasemaje? Ina maana waelekezwe kwamba tunasema kwamba kulikuwepo na rushwa, zilikuwa katika mfumo gani, na wao watatoa ripoti vipi, na hizo ripoti zitakuwa na uhakika gani? Kwa hiyo muda mwingine tunaenda kuwalaumu Yanga kwamba kwa nini wanakataa kwenda kumcheza mchezo wa dabi ya Kariakoo. Tukiona kama Yanga hawana hoja ni kwa sababu tumefumba macho, tunatembea gizani, na tumeamua pengine kutumika na watu, au tumeamua pengine kuwa waoga kuzungumza ukweli, tumeamua au kukaa upande ambao sisi tunauamini unatupa furaha kama mashabiki wa Simba, au tuna uadui na Yanga. Vitu kama hivyo mimi sikubaliane navyo. Mimi nasemaje, kuna sehemu watu watakuja kunielewa. Unajua kuamua kuwa mtu wa kusema ukweli, sawa? Sio rahisi watu kukupenda. Kuna mtu mmoja aliandika kwenye kitu ambacho nilikuwa nimekiposti. Akasema, mwanangu, wewe jamani nilikuwa nakuchukia sana, ila katika hili umeongea ukweli. Yaani kwa hiyo kuna watu wanakuchukia, kuna watu wananichukia sana. Umeelewa? Na sio kwamba ananichukia kwamba mimi nimemkosea mtu. Watu wanachukia kwa sababu unazungumza ukweli. Watu wanataka kusikia hata uongo uzungumze mara 1000, lakini ambao unawafurahisha wao. Ukizungumza ukweli ambao unawafurahisha, unawaumiza, wanakuchukia. Kwa hiyo hiki kitu ambacho kinazungumzwa sasa hivi kuhusiana na dabi ya Kariakoo, kwanza watu ambao wataisikiza hii video, nataka watu waanze wa take notes kidogo, wajiulize maswali. Mtu ambaye alikuwa anadai kwamba Kafanyiwa vitendo vya ambavyo sio vya amani ni Simba, si ndio? Ambaye kafanyiwa vitendo vya rushwa alikuwa ni Simba. Kwa maana Simba ndo alitakiwa awapate hao watu ambao walikuwa wamehusika kwenye hilo tukio, kama ambavyo aliandika Crescentius Magori kwamba wahuni wapatikane. Mimi nataka kuuliza, hivi wahuni wamepatikana hawajapatikana? Mbona Crescentius Magori haandiki tena kwamba tunahitaji wahuni ndio tutapeleka timu uwanjani? Kwa nini mpaka imeahirishwa na bodi ya ligi na baadaye Simba amekaa kimya? Kwa nini? Kuna kitu gani hapo? Nadhani Yanga pia unaweza ukawachukulia kama ni watu ambao wamechukulia maamuzi yani kama kitoto hivi. Sio kitoto. Mimi naungana nao 100% na Yanga. Wewe umeibiwa, sawa? Wewe ulienda kushtaki mahakamani, alafu hutaki kwenda mahakamani. Ina maana hicho kitu chako umeshakipata, si ndio? Basi tuambie umekipata wapi. Kama kuna mtu ulimtuhumu ambaye sio mwenyewe, basi useme kama sio mwenyewe. Si kama unanielewa. Na mtu ambaye sasa hivi atakuwa anaongea kuhusiana na Yanga wanakosa hili la kusema wanahitaji ripoti, kama hana hoja za msingi, watu wajue tu kama anadhalilisha. Unajua sometimes, unajua imefikia hatua hii kazi yetu ya utangazaji, uchambuzi na uandishi wa habari inaonekana tunakuwa machawa. Wazazi wetu walitoa pesa nyingi sana kutusomesha, walituvumilia sana kwenda kusoma. Kama mtu ulikuwa kwenye mpira miguu, kama uko kwenye uandishi wa habari, mimi nadhani una haja ya kutengeneza status yako ya ukweli, watu wakuamini kwenye ukweli. Mtu anaweza kukupa 10,000, 20,000, wala sikusaidie chochote. Zaidi itabidi uanze kumnyenyekea yeye na kufuata yeye kwamba yeye ndo anaweza kuongoza maisha yako. Huo ni utumwa. Ndio maana utakuta watu wengine wanaingia katika mitego ambayo inakuja kuwadhalilisha baadaye, kwa sababu tayari akili yako unaitanguliza sana pesa. Wacha pesa kwa sababu unahisi ukisema uongo ukiwa chawa wa mtu mwingine ndio utapata pesa. Mimi nakwambia kwenye hili swala la Yanga la kuto kucheza dabi, mimi naunga 100%. Kwa sababu moja, Simba itakiwa watuambie wale wahuni wamejificha wapi? Wale wahuni wako wapi? Wale wahuni ambao Crescentius Magori alishai kuwazungumza waonekane wazi. Nikupe mfano, tumalizie kwa mfano. Tuseme wewe ni mpangaji, sio? Alafu kuna baba mwenye nyumba. Si unanielewa? Baba mwenye nyumba amekupangisha ile nyumba, alafu baadaye ukakuta kuna nyoka. Sawa? Ukaenda kumwambia baba mwenye nyumba, bwana, mle ndani kuna nyoka. Kwa sababu lazima uwezi kumtoa nyoka, lazima ukamwambia baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba mle kuna nyoka. Wewe ukatoa vyombo vyako nje. Ukasema mimi siingii ndani tena na silipi kodi mpaka nyoka yupo ndani. Alafu baba mwenye nyumba anakuambia tuenda kuchunguza mle ndani, aidha kumwaga dawa au kufanya nini. Alafu wakati baba mwenye nyumba hujaona akienda kumwaga dawa wala kufanya uchunguzi mle ndani, anakuambia wewe ingia tu, utaingia. Huu mfano unauelewa? Hapo tumchukulie Simba ndio mpangaji, sawa? Tumchukulie baba mwenye nyumba ndio TFF na bodi ya ligi. Simba lilalamika, sawa, kwamba mle ndani kuna nyoka. Nyoka hajatolewa, sawa? Alafu baba mwenye nyumba anasema ingia kwenye nyoka, alafu wewe unaingia, tunakuelewaje? Hakukuwa na nyoka, ulitaka kusingizia vitu vingine ambavyo havina maana. Kwa hiyo Simba waliwadanganya bodi ya ligi, waliwadanganya TFF. TFF wamegundua uongo wa Simba, sawa, wamewaonea aibu kuambia, kwa sababu kama ni uongo wao wenyewe wangesema haiwezekani. Mbona wewe kama unataka kwenda kucheza dabi wakati wewe ndo ambaye ulikuwa unatulalamikia? Kwani yale malalamiko ambayo ulisema yapo yameenda wapi? Huyo nyoka hajatolewa, kwa nini unataka kwenda kulala? Ndio kwamba sasa hivi muogopi nyoka, ila mara ya kwanza ulikuwa unamuogopa. Nadhani unanielewa vizuri. Kwa hiyo Jemedari Saidi alichokisema, sawa, hakiko sahihi. Yanga wana hoja ya msingi sana. Mnyonge mnyongeni, lakini yake mpeni. Yanga ana hoja. Sisemi mimi nataka niwatetee Yanga. Yanga wanajua mimi wakifanya blanda mimi nawaambia kweli. Wanataka hawataki wataupata ukweli wao kwamba hiki hakikuwa sahihi kwa mtazamo wangu mimi. Umeelewa? Lakini wanapokuwa wanafanya vizuri lazima tuwapongeze. Hata Simba nao wakifanya vizuri mimi nawapongeza. Wakizingua tunawaambia hiki hakikuwa sawa. Si umeelewa? Lakini kwenye hili dabi ya Kariakoo mimi natamani ichezwe. Lakini kuchezwa lazima hatua kubwa zifanyike. Bodi ya ligi, TFF wasijifiche kwenye kichaka chochote. Wasijifiche. Na hata kama atatengeneza chuki, maadamu kama kuna siku moja watasema ila huyu jamaa Lugano alikuwa anatuambia cha ukweli. Sawa?
Kama wataamini mimi nawaambia kitu cha ukweli, naamini watakuja kuniheshimu siku ya siku, kwa sababu binadamu wana tabia za kumchukia mtu pale ambapo ubongo wao haujaamua kumuona ni mtu aina gani, ila pale ubongo wao utakapoamua kujua huyu jamaa ndo amesababisha hiki kitusaidie, nadhani kuna siku watanipa heshima yangu kwa hiki ninachokizungumza. Kuna siku wataniambia da, ulikuwa unazungumza. TFF, bodi ya ligi, wana uwezo wa kusolve hili swala. Ni simple tu. Iteni kamati ya uchunguzi ambayo iko huru, hata Yanga akihusika, Simba akihusika, na watu wengine huru wahusike, na TAKUKURU kwamba tunahitaji uchunguzi upatikane. TAKUKURU naomba upande wenu mtusaidie kuchunguza, upande wa mambo ya usalama, lakini kamati itakuwa na watu hii na hadi rejea hizi hapa. Unafikiri nani atabisha? Bana, hizi kamati itatuletea majibu haya kwa muda huu. Baada ya muda huo tutatangaza tarehe ya dabi. Yanga wa Kigoma, mimi niko hapa. Yanga atapeleka timu uwanjani. Kwa sababu hiyo hadidu za rejea, Yanga ataridhishwa kwamba kuna hatua zitakuwa zinachukuliwa. Sasa saizi Yanga wakirudi kwenye hiyo swala, wakicheza mechi ya dabi, ina maana kwa maana ya tuhuma za wao kuwa walihusika na rushwa zitakuwa zimeondolewa. Sio kweli. Watakuwa bado wanatuhumiwa kwamba wao walitumika mambo ya rushwa. Unafikiri sura hata katika taasisi zingine wanaonaje Yanga? Unajua taasisi zingine haziwezi kwenda kupeleka pesa sehemu ambapo kuna rushwa. Kuna sehemu haziwezi kupeleka pesa ambako hakuna usalama. Kwa hiyo Yanga unaenda kuichafua kwenye sura nini ya jamii kwa sababu ya nini? Ya rushwa na mambo ambayo yanaweza kusovika kwa kamati za nidhamu za TFF zikachukua hatua, kwa maana kutengeneza hiyo, kwa maana ya uchunguzi na ripoti ikatoka. Hicho tu kimeshaisha. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie Jemedari Saidi Mwana Kazumari, na najua hii barua ripoti ya barua kutoka CAS, ye mwenyewe alikuwa miongoni watu wa kwanza kuiposti. Mimi nikiwa miongoni mwa watu wachache ambao waliposti mapema, na yeye baada ya kuchunguza kwake nikaangalia alikuwa na vitu vingi kuliko vya kwangu. Mimi nikaenda kuchukua vitu ambavyo viko kwake, hata hii ambayo naizungumza namba 14, sawa, ya ripoti ya CAS ambayo ilirudi huku. Watu wengi walipata ile summary kipande kidogo, lakini hii wengi sana, unajua bongo ni wavivu sana kusoma, yani kufuatilia vitu ndani kuna nini. Ndio maana hata katiba sheria watu wengi hawatuzifuatilii kwa sababu ni wavivu kusoma. Hata hiki watu wanazungumza hawajakiona kwamba miongoni mwa vitu ambavyo ni maelekezo kutoka CAS ni kwamba kulikuwa na uchunguzi ndani ya bodi ya ligi. Sasa bodi ya ligi, hata Boimanda akisema kwamba uchunguzi hatuwezi kuutoa, kwenye barua ya TFF waliandika kwamba uchunguzi hatutatoa sisi. Ndio maana wanadaiwa wao bodi ya ligi watoe uchunguzi. Yani ripoti walisema watafanya uchunguzi, hawakusema uchunguzi anaofanya nani. Ndio maana tunadai wao ripoti, watuambie uchunguzi anaofanya nani. Na uchunguzi hauwezi kuwa kwa siri, kwa sababu ulitoa public kwamba unafanya uchunguzi, lazima tuambie hata instrument ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya huo uchunguzi, unatumia watu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe unatuhumiwa. Ilikuwa ni vema pia ukaleta watu ambao ni neutral, waseme kweli hiki kilikuwa hiki kilikuwa hiki. Kuna swali lingine? Tumemaliza?
Tumemaliza.
Hauna chochote?
Sina chochote.
Bwana, tumalize ni hivi. Kama upendi ukweli, usinisikilize mimi. Kama upendi ukweli, kaa mbali kabisa na hii sehemu. Ila kama unapenda mambo ya ukweli yaliyonyoka hivi, nadhani utapata kitu na utaendelea kunifuatilia.